In Kisii County has severed a limb of his wife. The victim, Ednah Kemuma, a mother of one, says she was attacked by her husband outside her parents' home in Etago sub-county, where she had gone to seek refuge after a domestic quarrel. Well, according to Kemuma, her husband Evans Kengere followed her to her parents' home in Masagere village and asked her to meet him outside the compound, where he chopped off her hand using a machete. Kisii County Director of Health Services, Dr. Geofrey Otomu, said the victim was responding well to medication and was out of danger.
Alafu vile nilianguka chini nikakaa hapo, sikuwa na fahamu ya kuamka, lakini nikajaribu mpaka nikaamuka. Nilikuwa peke yangu. Nikaenda nikaita mamangu, nikamwambia mamangu nimekufa. Akiondoka akiniuliza ni nini mbaya, nikamwambia uli ameniuga na ameenda na simu yangu.
Wanasema walikuwa wanakosana hapo kitambo, anatoroka tena anarudi. Sasa hiyo mzozo imekuwa mara mingi sana.
She sustained amputation of her left hand and soft tissue injuries on the back. However, I'm happy to report that she has been quickly attended to by our doctors. She has been treated, the hand has been stitched, and now she is out of danger.